Nashukuru kwa kuja Davina. Kuna maswali yangu nitaka kujua kutoka kwako, kama awali ambavyo nilikuwa nishazungumza na wewe kwa kutaka uje hapa. Swali langu la kwanza, mume wako hakuwahi kuwa na ugomvi na mtu yoyote?
Hapana,
Mliishi vizuri tu?
tuliishi vizuri tu na sijawahi kusikia sifa zake hizo mbaya za kuwa na ugomvi na mtu yoyote.
Na kwa nini ulitoweka ghafla baada ya mazishi ya marehemu mume wako?
Unajua kifo cha mume wangu kimetokea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo baada ya kukaa na ndugu zangu, mama yangu, baba yangu, tukahisi kwamba nguvu za giza pia inawezekana zimehusika.
Davina, ukweli wako ndio utakao kuweka wewe huru, na ukweli wako ndio utakaolifanya jeshi la polisi kukuamini wewe. Hautakiwi kumdanganya kitu chochote. Na mara ya mwisho mliongea nini na mume wako?
Mara mwisho
Hauna haja ya kulia, unatakiwa kuniambia ukweli.
sina sababu ya kudanganya. Mara mwisho nimeongea naye alikuwa yuko njiani anarudi nyumbani, akawa amepitia sehemu ya chakula. Kwa hiyo simu yake ya mwisho alikuwa ananiuliza kwamba
Hautakiwi kulia, unatakiwa kuniambia ukweli.
aniletee chakula gani. Ndio hiyo simu ya mwisho. Sikupata tena kuwasiliana naye mpaka nilipopata taarifa kwamba amefariki dunia.
Davina, jeshi la polisi linakutilia mashaka wewe.
Mwadilifu kama we hakuna, dunia hii haijatokea.
Hebu niambie shoga yangu, leo umekuja na mmea shoga yangu nikikuona tu shughuli.
Ala, habari ndio hiyo.
Shoga kwa shughuli.
Mambo ya mjini tena sura jua. Ni shemeji yupo?
Amna, ametoka Lukwili hivi niko mwenyewe niko natafakari tu ya ulimwengu hata sielewi naanzia wapi.
Shoga, jana nilikuwa kwenye mkesha wa Baikoko mwenzio. Maana kilikuwa ni Baikoko cheza mwanangu Baikoko. Wewe. Ala.
Nimemisije? Shoga yangu nimemisi hata sijui naanzia wapi.
Hasa na ninakupigia simu shoga, mtaa wa nyuma hapo Kibaikoko ipo, hupatikani.
Nimemisi Baikoko, nimemisi kigodoro. Naanzaje kutoka? Huyu bwana alivyonicenjia siku hizi, sio Kingondo yule. Shoga yangu bi kubwa, yule Kingondo alikuwa nikimuomba maji ananiletea. Kingondo yule nikitaka sali ya shughuli shoga yangu. Sio nilikuwa na mapigo yangu ngo mnaniona.
Sana.
Sasa hivi amenichenjia hataki hata kunisikia bali wala bali ya nani, hataki hata kusikia. Amenibadilikia Kingwendu, sio Kingwendu yule.
Maanake umekuwa kufuli wewe, si ndio?
Shoga yangu.
Sasa sikia nikwambie. Ukiona hivyo ana mtu.
Nini?
Ana mtu nakwambia.
Usiniambie hivyo.
Ala, ndo nakwambia.
Utumbo umenichezaje? Hivi inawezekana kweli eh?
Ndo nakwambia sasa isiwe kweli vipi?
Kingondo amenibadilikia. Kingondo amenibadilikia. Sasa hivi ule ujanja wangu ule kibena ule ujanja wangu lo. Kwisha habari yangu.
Sasa sikia nikwambie shoga yangu. Yote hayo 9-10. Mambo kidumu.
Kidumu?
Ala, unajua kidumu bibi? Una kidumu mwanamke lazima uwe na kidumu chako. Ndo mkononi. Ndo kichwani bibi. Kidumu mkononi. Anginja anginja. Anginja. Shuti unaselebuka mwanamke unatembea kwa madaha na kidumu chako. Upo?
Shoga yangu kidumu tena?
Ala. Ndo ile kichwani kianguka kwa bahati mbaya, maji yakamwagika. So ubaki na kidumu chako.
Naanzaje?
Ala. Unaanzaje? Shoga na uko nyuma sana. Unaanzaje ujui?
Naanzaje shoga yangu kidumu tena? Leo umekuja na kali.
Habari zenu.
Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Asante. Tumefuata funguo.
Funguo? Funguo ya nini?
Hivyo kwa akili yako unafikiri tumefuata funguo nini hapa ndani? Tumefuata funguo wa chumba cha Rashidi ambaye mamake huyu hapa. Sawa?
Labda nikwambieni kitu. Funguo ya Rashidi ninayo, lakini siwezi kutoa bila ruksa yake mwenyewe Davina. Sawa? Na mimi sijui, hakuniachia maagizo kama kuna watu watakuja watahitaji funguo.
Sasa Davina ndo nani? Ushaambiwa mimi ndo mamake Rashidi. Kile chumba cha Rashidi na kila kilichomo ndani cha Rashidi. Sasa tumsubiri Davina ili iweje?
Mimi sijui kama kuna vitu ambavyo mmeahidiana kama mtakuja kuchukua vyombo. Kiukweli Davina funguo kaniachia, lakini siwezi kutoa funguo.
Huyo vipi huyo?
Ndio hivyo, kwa elimu mnanipotezea muda wangu.
Sasa Davina huyo, sisi tumsubiri Davina kama nani?
Huyo anachezea akili.
Chumba cha mwanangu, vitu vya mwanangu. Tuvunje mlango au?
Nakwambia huyo anachezea akili.
Ndio kwamba tuvunje mlango? Mimi siogope, yani simuogope Davina.
Mbona unamuogopa?
Tuende kuvunja mlango tutoe vitu, akija Davina
Dawa ndio hiyo. Wewe Davina atakuta sisi tushatoa vitu, twende.
Shemeji, nzuri. Kibena kweli.
Mbona unaondoka vipi?
Shemeji, mimi mbona nilikuwa nimeshaaga saa nyingi?
Baada ya kuja mimi ndo unaondoka?
Kusema kweli nilikuwa nimeaga saa nyingi nakwenda. Kibena bye. Karibu.
Hicho kidumu kiko wapi mama?
Kidumu?
Na maana mimi sijakusikia.
Si.
Umepata mfundaji sasa hivi, si ndo maana yake? Umemtafuta kungu ya kufundi humu ndani, si ndo maana yake? Kibena, huyo shoga yako anayekupenda hivi atakuvunjia ndoa humu ndani. Sikufichi. Utaondoka huku unanipenda. Serious. Uombe ombea, unamwita shoga yako unaita ombe ombea, atakuvunjia nyumba. Tena nakuomba tafadhali, sitaki kumuona tena humu ndani. Usinitetee. Sitaki kumuona tena humu ndani. Na ole wako mimi nimuone humu ndani, utaniona mimi mbaya. Hivi kwa nini unaleta madharau? Unanijua unijui?
Unaangalia kwa dharau, si ndio? Unadharau eh? Unadharau mimi?
Hapa niko nakusikiliza.
Au nikuonesha action?
Niko nakusikiliza mume wangu. Sasa mimi nitaongea kati unaongea.
Si unanijua vizuri?
Nakujua. Mimi nitaongea kati uko
Tuheshimiane, naomba tuheshimiane. Naomba tuheshimiane. Kama ushoga ndio, naomba tuheshimiane nakwambia. Nimesongeza.
Kingwendu.
Wameshakuja na wameshaondoka.
Sawa, vizuri sana.
Okay.
Wameleta kama nilivyosema.
Yeah, wameleta vile vile ambavyo waliahidi.
Sawa kabisa. Ni vizuri sana.
Okay. Basi mimi niende jikoni.
Polisi nasikia alikuja.
Yeah, sio leo. Walikuja jana na walimhoji Bikidide, wakamhoji na Imani, lakini kuna maswali alikuwa anauliza na mimi nikawa napata mawazo hapo hapo kwa sababu Imani ndio alikuwa mtu wa mwisho kufunga na alikuwa ndio mtu wa mwisho kwenda kulala.
Ndio. Naenda mwenye swala hapa, ni kweli kabisa.
Sasa lakini wameondoka wana doubt na Imani kwa sababu baadhi ya maswali alikuwa akijikanyaga, kwa sababu tujiulize hapa getini kungekuwa na mlinzi labda ndio angeulizwa.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria bora tuajiri mlinzi.
Ni muhimu sana kuweka mlinzi mlangoni, kweli.
Kwa sababu hata kama kweli mtu ameiba mtoto wanaweza wakapokezana.
Ni kweli. Ni binadamu lazima apate mlinzi.
Yes.
Hilo wazo zuri sana, nitalishughulikia kwa makini sana. Nitalifuatilia sana. Na
Ukiangalia hata saizi kuna matukio mengi yanatokea, mara mtoto kaibiwa, mara kafanywa hivi, mara kafanywa hivi.
ndio.
Unajua mi naamini bosi nia yako ni nzuri, lakini watu sasa hivi wanavyoiba watoto mitaani wanageuza kwenye vituo vichaka.
Ni kweli. Ndio, ndio.
Sasa people hawataelewa, wanaweza wakatuelewa tofauti, lakini kumbe wala ni watu wanafanya vitu ambavyo sio sawa.
Umesema vizuri sana pia. Ni jambo la muhimu kuweka mlinzi mlangoni.
Yeah.
Wanaopita lazima wapite mwangoni. Na watoto wanaibiwa kupita mwangoni hapa.
Yeah. Na kwa sababu pia hajapatikana, kwa hiyo sasa hatujui alitoroka au labda aliibiwa au kimetokea nini, hatujui lolote.
Okay, vizuri. One second. Polisi walionyesha ushirikiano wote wa kumtafuta mtoto?
Yeah, wameonyesha ushirikiano kwa sababu kuna vitu vingi sana wamehoji na wakawa wanahitaji kujua. Kwa hiyo inawezekana hata huko wanaendelea, kwa sababu Imani aliwaeleza tumeshaenda tunakotoaga watoto nini, wakahitaji kujua zaidi.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo wameonyesha ushirikiano wa kutosha na inawezekana wakaendelea kufuatilia kujua inakuwaje.
That's good, that's good. Ya, hiyo jambo zuri sana. Nimependa sana hiyo.
No.
Nadhani watampata.
Okay, basi acha nikuache nikamalizie vitu huko ili kuna vitu sijaviclear vizuri ofisini, nirudi tena ofisini.
Sawa. Sawa, niwache nikae hapa nasubiri wa watoto nitaka kuzungumza nao.
Okay, sawa.
Unajua nawapenda sana, nikiwasubiri nakosa.
Aya. It's okay.
Haya.
Aya.
Umeshindwa kuvumilia nusu saa tu ndugu yangu.
Ya, bwana sikiliza.
Sio vizuri bana. Mimi mwenzako nina mawazo kibao hapa nilipo, kichwa kimechanganyika, nahitaji kupumzika.
Hi, sasa ndugu yangu mawazo yako unaniletea mimi? Mawazo yako huko. Tena kwanza nisikilize tu ndugu yangu kwa umakini. Yaani hapa ametoka mkwe wako, sijui na wewe na wako, sijui ifi yako, sijui shumu yule. Wamekuja hapa wanataka funguo. Ushanielewa?
Funguo gani?
Wanachodai ya kwamba wanataka wachukue, niwape funguo, wachukue vitu ndani. Kwa hiyo wewe ukiwa unatoka, yani una safari yako popote unapojua, chukua funguo yako, sitaki madakisi. Upo?
Amekuja Mama Rashidi anataka funguo achukue vitu vya mwanae.
Huyo huyo, nani tena mwingine? Kwa hiyo ndugu yangu sitaki lawama. Yaani unapoondoka tu, yani unajua unatoka, funguo yako beba.
Anataka vitu.
Mimi mama mengine siyataki.
Sasa sikiliza. Naomba niingizie ndani pochi yangu, ngoja niende mara moja.
Sasa unaenda wapi?
Huko huko nyumbani kwako.
He?
Sawa. Nakuja basi, niingizie pochi.
Kajuana wenyewe.
Halo. Yeah, boss.
Nini kinaendelea? Mbona kitu wenyewe bana? Tunafanya kazi kwa ile tofauti mchezo.
Nakusikia boss.
Tunafanya kazi hafanyi kazi hapa. Nakwambia hivi, nataka mtoto mwenye vigezo kama huyo.
Sawa, sawa.
Nakupa. Vinginevyo hatuelewana kabisa. Hatuelewana kabisa mimi nakwambia.
Sawa, nimekusikia mkuu.
Hapatikani mtoto mwenye vigezo kama huyo.
Nimekusikia mkuu.
Popote pale Kwa gharama yoyote. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Okay. Nataka nipate majibu baada ya siku 2 tafadhali.
Haina shida.
Tafadhali.
Haina shida boss. Koleta. Uko wapi? Okay, poa.
Haki ya Mungu.
Kinachonichekesha kitu gani?
Yaani mnahisi tu kila siku kwamba tunaweza tukawa tunaishi tu kwa kununa. Siku nyingine lazima tufurahi.
Ni kweli, lakini unashangaa unacheka peke yako.
Cheka wengine kina sababu.
Ni kweli.
Samahani. Ngoja nipokee simu ya bosi.
Mama mdogo. Shikamoo.
Baba hujambo?
Sijambo.
Niambie.
Safi tu. Nilikuwa nakuja kwako hivyo.
Unakuja nyumbani? Haya, shida.
Mama mdogo bwana. Mimi pale nyumbani bwana mimi nakaa bila hata amani bwana mama mdogo.
Una amani?
Yaani mimi nakosa amani sasa hivi, mimi nakaa bila amani, yani dada mwana mimi ananisumbua mama mdogo yani.
Ye, mwana huyu?
Mimi ananyanyasa, mimi nashindwa kumuelewa.
Haya, kivipi?
Yaani mimi na kidemu changu, umeona? Fresh na kujaga nacho pale nyumbani. Sasa mimi nikija nacho pale yani ananitukana sometime, yani anachomfanyia mimi sielewi.
Yaani anakunyanyasa wewe pale. Kwanza yeye anachokana chukolea kitu gani pale nyumbani?
Mimi naye nashangaa.
Anakalia nini?
Mimi nashangaa.
Yeye hataki kuondoka pale nyumbani kaza kufuata fulani. Akujua wewe ushakuwa mkubwa. Wewe ushakuwa jibaba sasa hivi. Yeye hataki kuitwa wifi. Sasa mimi yule.
Mimi ndo maana nikasema ngoja nije moja kwa moja hadi kwako kwa sababu mimi nimeshachoshwa na yali. Mimi naona sky bila laani pale. Mimi nakelekwa tu yani nakelekwa yani mimi nishachoshwa na yali. Mimi ndo maana nikaona bora nije kwako nikushtakie unielewe wewe kama mama mdogo wangu. Ili swala ulimalize kwa sababu mimi nakosa amani.
Wewe niachie mimi. Umtiti wake yule. Yaani mimi ndo atanijua kama nani. Yaani hapa anachongangania anang'ang'ania kitu gani? Yeye pale kitu gani anachongangania? Wewe mimi sasa hivi nataka niitwe mama mkwe. Yeye hataki niitwe mimi mkwe. Yeye anang'ang'ania pale kitu gani? Hataki kuitwa hivi. Sasa mimi na wewe mguu wako mguu wangu. Naomba tuende huko huko. Yaani hataki kuniachia wazimu wake mimi.
Twende tu.
Subi. Nataka mkaifanye kazi ya huyo mtoto haraka iwezekanavyo.
Nimekuelewa bosi wangu. Yes sir. Ndiyo, nitafanya kama unavyonielekeza bosi wangu. Nimekuelewa bosi. Asante bosi. Halo, habari Koleta. Sikiliza Koleta, eh.
Nenda pale kituoni, kuna kazi nataka ukaipige sasa hivi. Yaani nataka ukifika pale uipige soft and clear. Yaani taratibu, kuna mtoto nataka uende ukamchukue. Unanisikia?
Sawa sawa bosi, nitafanya hivyo.
Alo boss.
Nisikilize kwa makini. Nahitaji hiyo kazi ukaifanye wewe mwenyewe peke yako.
Nimekuelewa bosi wangu.
Sitaki mtu mwingine yeyote.
Koleta, usiende tena. Hakuna tatizo, nitakupa maelekezo mengine saa nyingine, sawa eh?
Haina shida bosi, mimi ukinituma mimi nafanya. Ukighairisha na kusikiliza wewe mkuu wangu.
Haya bosi.
Kwa hali ya kawaida kweli umesikia mama mkwe wako yupo. Alikuja mpaka hapa, bahati mbaya wewe hajakukuta. Mama niliyemzaa Rashidi. Leo Davina kushindwa kunyanyua mguu wake kuja kuniona.
Anti, sikiliza. Tushaongea yule mwanamke sio chizi, sio taira, sio takataka gani. Na sijui tumelipata wapi, sio tukalileta kalileta undani hata tujui. Wewe mwache kama alivyo. Tushaamua kumkomesha na tutamkomesha. Ione. Uwajilo linakuja.
Odi. Nimekukosea nini Davina? Unajua fika Rashid na mama yake ambaye ndo mimi. Lakini ukathubutu Rashid mwanangu amefariki. Ukathubutu wewe kutoa idhini ya mwanangu kuzikwa bila taarifa yangu.
Mama, usiseme hivyo.
Uliwezaje kwa taarifa wazazi wako kijijini wakaja? Mimi nikashindwa, mimi nilomzaa na Rashid nikashindwa kuja kumzika mwanangu.
Ulikuwa upatikani.
Sio sipatikani.
Umeona anavyojibu? Umeona anavyoongea? Kirahisi rahisi tu. Hivi una akili kabisa wewe? Eh?
Mambo yenyewe yalivyotokea, Moizi hata taarifa ilikuwepo.
Davina, usiniambie mambo yenyewe, usiniambie hivyo mwanangu.
Mambo ya maajabu, mimi hata sijui mume wangu amekufa kufaje.
Ah.
Alafu
Anakujibu tu ovyo ovyo tu kama hivyo. Wewe usite kuleta wazimu wako, umesikia? Hapa kuanzia leo. Mwisho wako na mwanzo wako leo. Toka. Fanya uondoke.
Umeniumiza sana. Umeniumiza Davina. Umenichoma na kisu.
Hebu ondoka. Huna sababu ya kuwepo hapa ndani. Umesikia eh? Upaone kama unavyopaona, ondoka. Hatuna sababu na kuona wewe.
mama, naomba unisamehe.
Hakuna msamaha naye.
Mimi sina msamaha mwanangu. Kwa hili.
Ondoka.
Mama, naomba unisamehe please.
Hebu inuka, ondoka. Inuka. Haya, toka.
Mimi nishachoshwa na hali mimi.
Yaani mimi ninapofika pale, nikifika
Manyanyaso. Manyanyaso amezidi.
yaani atanijua mimi ni nani.
Mkomeshe tu mwana, mimi amenionea.
Yaani kila saa, yaani akufuata fuata inakuhusu.
Mimi nashangaa.
Inamhusu? Eh? Inamhusu.
Mdogo. Karibu.
Ndio niliyofuata hiyo hiyo.
Karibu.
Asante.
Za nyumbani huko.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Embu.
Yaani mamdogo, kama nilivyokuelezea. Dada mimi hapa ndani mimi nashindwa kukaa kwa amani, ananinyanyasa sana. Yaani mimi anavyonifanyia mimi hata sielewi.
Umeona? Ndio hicho nilichofuata hapa. Kwa nini unamnyanyasa kakako?
Kwa nini unamnyanyasa kaka yako? Kwa kipi hasa? Huyu kishakuwa mtu mkubwa, kishakuwa mtu mzima. Kwa nini unamfuatafuata? Hebu niambie. Kisa wewe na kaka kugombana ni nini? Nielezee mnachogombea hapa.
Mama mdogo nisikilize. Mkuzi huyu ameishi na Tausi miaka mingi mno.
Sasa unamtaja Tausi wa nini? Tausi unamtaja wa nini? Huyu anajitetea mama mdogo bwana. Mimi na msichana wangu mimi nampenda.
Ushawahi kusikia ugomvi?
Hebu kwanza msikilize mwenzako naye anavyozungumza.
Ushawahi kusikia ugomvi?
Sijasikia.
Lakini kuna msichana mmoja, kuna kichangudoa kipo hapo kinauza genge.
Umeona anavyotukana? Mimi ndo vitu ambavyo mimi nakosana, ndio maana mimi kaja kukushtakia mama mdogo. Umeona anavyotamka maneno yake?
Changudoa?
Ah.
Huyu ana mwanamke changudoa?
Kuna msichana anauza genge hapo anaitwa Nyama Yao.
Eh?
Ndio alomtoa Tausi ndani. Huyu kafikia hatua anamchukua Nyama Yao anakuja kumlaza humu ndani.
Wewe.
Mama mdogo, inakuingia akilini?
Wewe. Yaani unamchukua yule changudoa yule aliyoshindikana hapa. Yaani unamchukua kweli ndio mama mdogo, nimekuja kukwambia dada ananifuatilia. Hivi wewe umeona Nyama Yao ni mwanamke? Yaani wewe ni mwanamke na kuuliza? Ndio maana nataka kubana dada kwa sababu nyama yao. Nyama yao nani?
Mama mdogo. Mimi nampenda yule msichana mama mdogo. Mbona tunaingiliana jamani, lakini jamani.
Ha. Ha? Hivi kabisa nakwambia mama mimi nampenda nyamani. Wewe hebu jiangalie kwanza mara mbili. Yule nyama yao ni sahani ya mama ntilie. Anapakuliwa chakula kinapakuliwa anakula mtu kinaoshwa anachukua mtu mwingine. Sasa unaona ni mwanamke yule? Hivi uko na akili yako timamu? Una akili timamu? Unagombana dada kwa sababu nyama yao yule? Nyama yao ni mwanamke kwako? Au ni mwanamke yule katika kijiji hichi? Una hata haya wewe. Ha! Huyu hana haya.
Ndio hivyo mama mdogo. Ugomvi uliopo humu ndani ndio huo.
Ha! Nyama yao.
Anakuja yule msichana humu ndani kwa nyodo ananisonya mbele yake.
Ha!
Yaani nakwambia shoga yangu, kwa mambo yako na yule mganga alivyokuwa super, Kisu atakoma. Mwaka huu ni wake. Kajiandae andae ndo twende hivyo. Ana siku 3 tu anataka kusafiri. Hilo nalo la kufikiria. Kaa vae twende.
Nia, we ni rafiki yangu kipenzi, alafu na ndio mshauri wangu mkubwa sana. Mambo yangu yote, yani matatizo yangu yote nakwambia wewe. Lakini nimekaa nikawaza na kuwazua, jibu nililolipata ni kwamba hapana, mi sitokwenda kwa mganga.
Unajua umerogwa? Unajua umerogwa? Na bahati nzuri nilivyoenda kwa yule mganga nilianza kukuulizia. Ulivyonihadisia tu nikafika nikaanza kumuuliza yote. Akaniambia umefungwa. Mumeo kakufunga, twende.
Ishia hapo hapo. Hivi wewe, mimi ningekuwa nimeenda kwa mganga ndo nikaolewa na Kisu, ningesema hivyo. Lakini mimi nilikuwa simjui Kisu, Kisu hanijui mimi. Tumekutana tu na Kisu. Kisu akanipenda, akanioa, akaniweka ndani. Mwaka wangapi huu? Kashakutana na wanawake wangapi huko? Wazuri, wenye kila kitu, wenye sifa zote. Lakini mbona hakuwaoa akawaweka ndani? Sasa mimi sitokwenda. Najua mimi Kisu ananipenda na amenioa akaniweka ndani. Na kama angekuwa hanipendi angenifukuza.
Wewe sio mzima. Ungeanza haya ninayokushauri mimi tangia mwanzo, nyumba yako isingeyumba hivi. Saizi ungekuwa una yani ile nyumba umelitawala wewe, kila kitu viko hapa. Sasa wewe unakaa tu, sijui kwa mganga siendi, sijui hicho kisu kitakutoa roho. Nilishakwambia kisu kitakutoa roho hicho. Twende mambo yako yafunguke.
Naomba nikuulize, hivi hizi mali zote za nani?
Za kwako wewe na mumeo.
Ah, na humu ndani nani kichwa?
Kichwa ni baba na mama.
Sasa sikiliza nikwambie. Kisu ndo mwenye mali zote na Kisu ndo mwenye madaraka ya humu ndani yote. Na kama Kisu angekuwa anitaki mimi, ni kitu gani kingemshinda kunifukuza mimi? Angenitoa akanitupa huko nje na akaleta mwanamke mwingine. Lakini kwa sababu ananipenda, sitokwenda kwa mganga. Katu sinyanyui mguu wangu kwenda kwa mganga. Alafu sasa hilo swala la kusema sijui mume wangu labda unamtaka.
Sina nia hiyo, na nia ya kukusaidia wewe. Mtengeneze, muweke sawa, mambo yajipe. Sasa matatizo yako ulikuwa unaniambia mimi ya nini?
Kachukua samaki kwenye friji uondoke uende zako.
Sina shida hata na samaki wako. Samaki wako siwataki. Ila ungeniambia muda wote mimi ningekuwa nimeshaondoka zangu. Mtu ana siku 3 na ana wateja hivi.
Wewe unafikiria mimi saizi nikakae nipange foleni mpaka saa ngapi? Yaani umenikera. Unajua umenikera? Na siku nyingine atakukuta zaidi ya haya. Ninachokwambia, usisikie simu yako kuniambia chafyo wala chafie.
Hivi wewe jiangalia ulivyo kwanza. Hivi unavyojiona kimwili chako kidogo dogo unajifanya wewe mtoto mdogo sana eh? Hivi mwanangu yule bado mdogo sana. Kipi haswa? Kipi haswa unachomzuzua mwanangu?
Kamuulize kilichomzuzua atakuhadithia.
Ai.
Ai nini? Ai nini? Kwa taarifa yako, anachokifata kwangu anakijua yeye na hana udogo wowote. Yuko hapa.
Eh?
Simwachi leo wala kesho. Na jeuri ya kutoka kwangu hana mpaka mimi niamue kumwacha yeye.
Hey, nakwambia hivi utamwacha usilingia babako sijui mganga sijui nani. Nakwambia utamwacha wewe nani kwanza? Wewe si changu doa tu wewe. Wa kijiji nani asiyekujua wewe? Nakwambia utamwacha. Utaki usitaki, labda sio mimi mama yake, lakini utamwacha. Nakwambia utamwacha mwanangu. He, kwanza hela yangu lini? Hela yangu 50,000 tangu nilivyokupa bibi wewe, hukunipa unipi? Inahusu.
Lipa hela bibi.
Naitaka 50,000 yangu.
Mdogo nilikwambia uliona mimi kama muongo. Angalia kitu hicho. Lakini mziki umekuta huu.
Bibi.
Mziki gani huu?
Umepatikana mbona kushinda?
Tena wewe mwenye mdomo kama chuchunge. Umepiga sana mdomo pe, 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 pe. Umefanikiwa nini? Na wewe.
We, kidole.
Wewe nakwambia sikulipi hiyo hela yako.
Nini?
Hata shilingi 10 sikulipi. Ninayo lakini sikupi. Na huyo mtoto wenu, si mtoto wenu, jeuri ya kuniacha mimi hana, na mimi ndo simwachi ng'o.
Nini?
Ndio umesikia?
Ha, hela yangu utatoa, mwanangu utaachana naye. Nakwambia utatoa kama wewe babako mganga, mimi si babake, mimi ndo mwanamtama bwana. Usitaki usije hivi lipi, utalipa hivi, utalipa hela yangu bibi wewe.
Ndio nimeshakwambia sasa sikupi hata shilingi.
Utanipa.
Sikupi hata shilingi.
Utanipa.
Ndio nimekwambia sikupi kwa taarifa yako. Kwanza mnanipotezea muda. Tukitana kelele na watu wazima kama nyewe mnakosa la kufanya.
Nakupotezea muda.
Lo, mna nini kwanza nyie?
Alipa hiyo hela.
Mna nini cha kunishtua mie?
Tuna nini tunakuzoea?
Hamna lolote, kwendeni huko mmeishiwa.
Genge litakufa hilo.
Muone kwanza. Ha, mtoto mdogo umekauka kwa unanie.
Genge litakufa.
Mwangalie vile.
Hata kinenepi kione. Kimechoka.
Ha, mtoto mbaya yule.
Ai. Asubutu.
Ha.
Utaishia hivyo hivyo.
Babu na sisi pia tujalala, utamwacha tu.
Wapi utamwacha mwenyewe.
Lo, wapi uishi?
Jeuri hana hawezi. Hata mroge mtambike, mmechemka.
Shoga.
Na mdogo umeona?
Nimeona shoga mimi ilikuja kwetu kiki sijui nini nini bibi hapa bibi nilikuwa najitahidi, nilikuwa najitahidi hapa lakini dada maki mara kidole mara da.
Nimekuhadisia kwa nami mbea. Sasa bora wewe mmekutana njiani. Mie nyumbani kwangu pale pale.
Ha, mwali kitoto kile.
Anaamka ndani, ananifanyia pale, niko kwangu. Sema tumekutana njiani, wewe si bora hapa njiani.
Mtoto mdogo ana mambo makubwa bibi, twende zetu.
Oh.
Aka hatari.
Oho.
Ha, yule mtoto mbona mtoto katafutia balaa?
Yaani yule. Lakini mdogo wewe mwache. Yule taratibu. Wewe twende taratibu, wewe usina pressure, hela ataitoa na huyo mkwizu sijui kama ataendelea.
Hata.
Twende zetu.
Ha, haya.
Wewe twende mdogo.
Hatari.
Si wakosa kula kwa sababu ya kinyanga tikita kama kile, achana nacho.
We kazidi mwenzangu. Ka mtoto mdogo kakauka mpaka hadi kakauka mwili hadi kila kitu.
Umeona? Mlangoni, mimi anaamka asubuhi mlangoni pale anamtapika maneno mtoto hatari.
Ha, hatari jamani.
Anamtapika nakwambia mlangoni pale. Hey, we!
Ha, mwali duniani kuna watu.
Karibu. Asante. Na saizi safi za kwako? Salama tu. Samahani, nilikuwa namuulizia Kipemba. Hayupo Kipemba. Haya basi, naomba akija mwambie Davina alikuja. Asante. Sasa salama.
Safi, habari? Nani tena mwenzetu?
Mimi naitwa Davina,
Davina da.
mke wa marehemu Rashidi.
Ah, wewe ndio uliofiwa na mumeo? Aisee, pole sana mama eh. Ndo dunia mbele yake nyuma yetu mama. Karibu.
Nashukuru.
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa nimekuja kumuulizia Kipemba, anti kaniambia hayupo.
Okay, Kipemba kweli ametoka muda mrefu tu, hayupo. Kipindi kirefu ametoka. Tuko naye Kipemba. Ulikuwa na shida naye gani?
Nilikuwa na shida naye muhimu, na jana nilienda kwa anakofanyia kazi, nikaambiwa kwamba nije kumuulizia nyumbani kwake.
Ndio.
Sasa ndio hivyo, na hapa nimemkosa. Nilikuwa naomba kama akirudi mwambie namtafuta sana.
Ah, basi haina tatizo. Karibu.
Ah, dada karibu. Haya, asante. Haya, karibu.
Hebu njoo na uniweke chakula huko.
Nakuja nimalize kwanza.
Shosti! Wewe marehemu kafufuka? Hapana.
Haya, mbona hivi? Maanake inabidi nishangae. Kwanza nipuke. Haya, kulikoni?
Hebu kaa kwanza bibi, unachoshangaa kitu gani? Ina maana ule uchizi wa kisu umeusahau ule? Basi habari yenyewe ndo kama hiyo. Wachina sisi wenyewe kwa sababu hatujali.
Nimetembea.
Haya, ngoja kwanza shoga yangu. Nani hapo? Haya. Hebu simama kwanza nikutathmini. Geuka.
Jaachaga tu mambo yako bwana.
Geuka na kutathmini.
Haya. Ushaniona?
Unalipa kachi. Askari bibi anakuulizia. Nimekula pesa, nimekula pesa, nimekula pesa mpaka nikazitapika.
Hata kunitumia kidogo mdogo wangu iko basi na wewe.
Nikutumie wewe umekwenda kwenye starehe.
Mwenzangu. Yaani nikuta huko. Makubwa. Yule bwana anataka nikae ndani tu. Ile sege dance bibi. Sege dance.
Si ndio starehe ulioitaka hiyo?
Bwana hataki nitoke, bwana hataki nini? Yeye pika pakua hapa hapa.
Starehe. Sasa kwa taarifa yako, starehe ulizozifata huku mimi ndo nimezimaliza. Nakwambiaje? Utakaa humu ndani uendelee na kazi yako au utarudi tena kwenye starehe?
Bibi, yaani nikuta huko, mi hapa hapa. Hapa hapa sitaki kubanwa na kujiachia mtoto wa kike. Jiachie.
Kama unakaa hapa nitakulipa mshahara lakini nitakuongeza kidogo.
Ah.
Nini si uliondoka wewe ukakimbilia starehe?
Nishakuwa mtu mzima tena mimi jamani, hela.
Au tu uzima huo sio ulikimbilia starehe. Sasa unataka kukaa, unataka kurudi ulikotoka.
Basi hamna shida.
Mwanamke hana ugeni, ingia jikoni kapike.
Hukupika? Yaani kama uko unahisi mwanakombo anakuja wewe ukupikie jamani.
Ingia jikoni kapike, mimi bosi wako. Kwanza kaniletee maji ya kunywa.
Askari we, mwanakombo ndani ya nyumba.
Utajiju na ninanyanyua simu nampigia muda sio mrefu. Askari njoo, askari njoo. Ntavila, ntavila na yeye vitamla babu. Chezea mie wewe.
Coleta. Pole sana.
Ah, haina shida.
Ile kazi nitaifanya mwenyewe.
Kwa nini?
Unajua kuna misunderstanding za kazi, so nitaifanya mimi peke yangu. Ila na kazi nyingine nataka kukupa.
Kazi gani kama ile ile ya mwanzo?
No. Ile nyumba ninayokaa kuna binti nakaa naye, yaani ni mpangaji mwenzangu.
Ehe.
Kwa hiyo ninataka huyu binti umfuatilie.
Yaani kwa nini nimfuatilie? Yaani kuna kitu gani ambacho kimekusababisha mimi nimfuatilie?
Wewe usitaki kujua ni kwa sababu gani mimi nataka umfuatilie. Alafu si unajua sipendi kuuliza maswali mengi.
Sawa boss.
Ila mimi nataka umfuatilie yule binti, ujue anafanya kazi wapi na ananifahamuje mimi.
Haina shida mkuu. Hiyo kazi nitaifanya kwa urahisi zaidi.
Hamna tabu.
Yaani katika kazi zote ambazo umewahi kunipa na nikazifanya, basi nitakufanyia kwa wepesi zaidi. Si unaishi naye pale pale?
Tumepanga nyumba yangu.
Ah, ni mpangaji mwenzio.
Nataka umfuatilie, umchunguze, ujue anafanya kazi gani, ananijua mimi kivipi, kwa sababu simuelewielewi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ah, mbona kazi ndogo hiyo?
Sawa, hiyo ndo kazi nataka kukupa.
Haina shida. Hiyo kazi ndogo sana. Katika kazi zote unazonipaga? Ah, hiyo rahisi sana.
Nikuletee stori zake zote.
Tibera, nimekuita haraka haraka kwa sababu mimi nimeongea na bosi. Baada ya yeye kuongea tu kuondoka tu nikaongea na bosi. Akaniambia, akanipa opportunity moja kama anaweza akaonana na huyo mdada.
Huyu dada mimi tulivyotoka pale nishazungumza naye na kaelewa. Twende na huyu huyu.
Mbona kama ana nyodo?
Achana na habari za nyodo. Hapa tuzungumzie tu dili letu liende safi basi.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Kama unamuona analeta chenga chenga, tutafute mtu mwingine na mambo yetu yaende.
Thea, mbona kuwa hivi afu unawahi kukata tamaa? Ina maana wewe una amani moyoni mwako?
Sina amani naye kwa kweli.
Fikiria kwanza muda tuliopoteza. Tumepoteza muda gani kuzungumza na huyu dada mpaka kaelewa? Alafu tuanze mwanzo kumtafuta mtu mwingine tuzungumze naye wewe. Kweli unadhani ni rahisi? Alafu pili nikwambie kitu kingine. Ukizungumza hivi milioni 5 ni rahisi kweli. Lakini kuitafuta kuipata kazi kweli kweli. Ndio maana nakwambia twende na huyu huyu ana pesa.
Haya. Naongea na askari hapa, anajua kazi yake kutenda vizuri.
Aminia.
Haya, poa bwana, mimi nakutegemea wewe.
Inabidi niamini mimi.
Kuna kitu kinanitatiza kichwani mwangu. Huyu Mwanakombo amerudi, aliokuwa hapa akaondoka, amerudi, ukuniambia lolote, na mimi ndio mwenye nyumba. Anakwenda kule akaolewa. Wewe unajua kule amefanya nini mpaka akarudi hapa?
Kwani ina maana Mwanakombo akirudi hapa kuna tatizo gani? Si alikuwa anakaa hapa amerudi hapa. Na maana mtu akikaa hapa haruhusiwi kurudi tena hapa.
Lakini wewe unajua kule kwa mume wake, si aliolewa? Kule kwa mume wake amefanya nini kule? Amefanya kosa gani mpaka akaondoka kule akaja huko? Wewe unampokea tu. Umeshakwenda kuchunguza kule alifanya kosa gani? Haya, likitokea tatizo la kutokea hapa, sisi tutakwenda, tutakuwa wageni wa nani? Au tutasemaje?
Ina maana kuja kukaa kwake yeye hapa ndio ina maana litatokea tatizo.
Sasa hatujui kajaje. Wewe uliniarifu kama anakuja hapa au anaishi hapa Mwanakombo? Sikaja tu vupu. Ndivyo hivyo, ndio watu wanavyoishi kweli hivyo.
Unajua wewe mwanamume wewe, mume wangu wewe una matatizo. Kila siku unachelewa kurudi. Na ukirudi hapa ndio maneno maneno kama hivyo. Sasa wewe Mwanakombo atakaa na hamna tatizo lolote. Kwani mtoto mdogo wewe.
Na mimi nakwambia shauri yako, litakalotokea mimi simo.
Shakuzoea.
Awali, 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 awali. Awali ukiakoka koka sio jambovu, awali kinyoka kidonda uonwa kovu, awali awali hakuna awali mbovu. Sada wapanganie, sada wangu waubanie, sada karibu nyumbani, keti mkekani, hapo barazani, usikie shairi. Na shairi la shoka choka ukisha ukata, nalo pia la kata kata ikisha katika, nalo linalotika ninazisidebe shinda shinda nshindaje na njana hali langu limeja. O sada wapanganie, sada wangu waubanie. Pangani mtapo panga msipange kwa utani, panga langu litimie nipate wangu mwandani, panga ya sada na mie waitilie ubani, watoto watuimbie kwa ufundi wa kughani. Panga panganie sada wangu waubanie. Ah. Pangani sipanga butu imaliwe kwe alani, panga lisikate mtu basi lifichwe kwa ndani, panga kama lina kutu na odha la mfani, panga ya Saidi utu babu yangu wa pangani. Oh, panga pangani sada wangu waubanie.